Alienda kupima kangala hizi pombe za nani za asali hizi. Akaenda kupima lita hizo mbili, akaja pale nyumbani akaanza kunywa. Akasema sijui niongeze, nikamwambia ni wewe tu. Tena akaenda akachukua zingi, akaenda kuchukua tena lita 2, zikawa lita 4. Akaanza kunywa pale. Sasa nikiwa na mtoto wangu kipindi cha mwanzo tulivyochukuana alikuwa anakaa na bibi yake. Nikamuomba nikasema naomba aje anisalimie na mimi. Ndo mdogo wangu akamleta. Alipomleta nikawa nimekaa naye pale. Nimekaa naye maana hakumaliza hata mwezi. Siku ya tukio ilikuwa asubuhi, hiyo alianza kunywa pombe. Sasa mida ya mchana hivi akanambia pika chakula mtoto afanyaje ale. Nikasema sawa. Nikapika chakula, tulipomaliza pale mtoto akaa anakula pale, amekula amemaliza, akasema mama nimeshiba. Nikasema sawa, nenda kacheze na mdogo wako ambaye mtoto wangu mimi ambaye namnyonyesha sasa hivi, ambaye tumezaa naye huyo baba. Yule mtoto wa kiume akaanza kucheza na yule mdogo wake, amecheza naye, amecheza naye. Ikafika stage akasema mama nasikia njaa. Ndo nikawa nimechukua mayai, nikachukua na viazi, nikamtengenezea chips, nikasema kula hizi hapa maana mboga bado sijaelewa nitengeneze mboga gani. Ndo nikawa nimemtengenezea sasa hizo chips, akawa anakula. Amekula pale amemaliza, akasema mama nimeshiba. Haya. Ikafika mida ya jioni akasema mama nasikia usingizi. Nikamwambia nenda kalale chumbani kwako, maana yeye ana chumba chake maalum anacholala. Nikamwambia nenda kalale chumbani kwako. Kwa hiyo mtoto akuacha akaenda kalala chumbani kwake, akasema mama niogeshe. Akasema leo sijaenda kuteka maji. Kwa hiyo subiria mpaka kesho asubuhi nikiamka nafanyaje na kuchotea maji unakuogesha. Sawa mama. Maana ni kawaida asipolala bila kuoga akiamka asubuhi lazima akwambie mama nataka nioge. Unamchemshia maji namuogesha. Kwa hiyo ilipofika hiyo usiku hiyo, ilifika mida kama ya saa 2 hivi, akanambia nasikia njaa maana nimekunywa pombe nyingi afu sijafanya sijala. Nikamwambia mboga yenyewe hamna. Akaniambia kuja basi tuagize mboga iende walikuwa wamechinja huko kilabuni. Kuja tuagize mboga. Kweli akaagiza ile mboga, wakawa wameleta pale nyumbani. Akamwambia basi katakata hiyo mboga. Fanyaje? Tuanze kupika. Nikakatakata ile mboga kweli, nikaibandika ikawa inaiva. Nikaenda nikasonga ugali, imefika kama mida ya saa 2 hivi ninamalizia kusonga ugali. Akasema muda umeshaenda, peleka chakula ndani tukale ndani. Nikamwambia sawa. Nikachukua kile chakula, kwanza nichukua kwanza chakula nikapeleka ndani. Nikarudia tena kwa mara nyingine nichukue vyombo, nivipeleke wapi? Nivipeleke ndani. Nikavirudia tena nikapeleka. Nikamwambia sasa tayari twende. Akaniuliza mbona umechelewa kutoka? Nikamwambia hamna, mbona sijachelewa, nilikuwepo tu hapo ndani na ukiangalia yani ndani na hiyo na sehemu ya jiko ambayo tunapikia sio mbali sana. Yaani tu ni hatua chache sana, unatembea hapo na hapo tu umefika. Nikamwambia mbona hata sijachelewa? Nikamwambia mbona umechelewa? Kwanza nakuhisigi mbona unatembea na baba mwenye nyumba huyu. Nikamwambia wewe unahisi tu lakini huna uhakika. Ungechunguza ukapata uhakika labda hata ungenifumania tu saa ilikuwa ni nini? Ni ushahidi tosha, lakini unahisi tu lakini sio kweli. Akasema wewe ni mjanja sana. Utakuwa maana nasikia unatembea naye, kuna baba mmoja yuko hapo unatembea naye, baba mwenye nyumba mwenyewe nasikia anakudanganya danganya, anasema akupeleke Mwanza, sijui kuna nyumba, kuna nini. Nikamwambia sio kweli, hizo ni hisia zako tu. Akaambia basi beba vyombo twende ndani. Kweli nikabeba vile vyombo tukaenda mpaka ndani. Tulipofika mle ndani akaanza vurugu sasa, akaanza kumtukana baba mwenye nyumba. Yule baba mwenye nyumba akawa amekaa kimya tu hakuongea chochote. Tulipotoka pale sasa tukaanza ule ugomvi wa mimi na yeye mle ndani. Sasa akaanza kuniuliza, umelala naye? Nikamwambia hamna. Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikafua zile nguo. Ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu. Ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneze ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndio kunivua zile nguo akaanza kuniburuza. Kweli mimi nami nikafanyaje, nikawa nagoma sasa, nikashika ukuta hivi, nikashika na mkono mmoja kwenye ukuta. Nikamwambia huwezi ukanizalilisha hivyo mie. Ndio nilipoponyoka pale, yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu sana, mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga piga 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 yule baba watu akaanza.
Fanyia hivyo, kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani unashindwa kuoa, uje utembee na wake za wenzio. Ukiangalia baba ni mtu mzima sana ambaye ni mtu wa heshima kweli yani. Huwezi ukamzania kwamba ni labda na mimi naweza nikatembea naye hata siku moja. Sasa ule ugomvi ukaanza ulivyoanza kutokea pale, anaingia ndani anatoka, yule baba mwenye nyumba alivyomponyoka kama ametoka nje. Kwenda pale akawaita majirani. Alivyoita majirani pale wakaja. Walivyokuja majirani, ugomvi tu kawa umeendelea, akawa yani anawatukana, maana si wanamjua mkorofi. Mimi pale ni ambapo nilikuwa naishi pale, nilikuwa sina hata yani ile sina jirani. Huwezi kwenda kwa jirani hata siku moja. Yaani hata kama ukipata shida, hamna kwenda kuomba chumvi, hamna kwenda sijui kuomba maji, hamna kwenda kupakua moto, yani hamna chochote kile ambacho unaenda kuomba kwa jirani. Basi mimi nikaa nimekaa pale nyumbani, yule jirani akaingia zake ndani na mke wake. Walivyoingia mle ndani, yeye sasa akawa anahangaika na hiyo panga. Yaani leo nataka panga ni wakatekate wewe na mwenye nyumba huyu. Maana mwezi mkaa mnafanyia mapenzi kwenye nyumba yangu. Sasa kana ingia natoka naingia natoka, mimi nikabidi nifanyeje, niponyoke. Nilitoka na gauni langu hili ambalo naona nimevaa ndo hili hili nilikuwa nimevaa siku ya ambayo ya tukio lilitokea. Nilikuwa nimevaa gauni yangu hii, sina hata viatu, nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni. Ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Kwa baba mdogo wangu yenyewe ni mbali sana. Nikaanza kutembea kutembea mpaka kufika kule, nikafika kwa baba mdogo, nikamwambia baba mdogo, huwaga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hawezi kumfanya chochote, sasa hivi imekuwa usiku. We muache tu. Kesho asubuhi tutafanyaje? Tutaenda. Nikasema ila mwenzenu yani nafsi inagoma sana kulala tu bila mwanangu siwezi. Akasema hamna, hawezi kumfanya chochote yule mtoto malaika yule, hawezi kumfanya chochote. Kweli mimi nikalala, lakini sikulala kwamba ule usingizi usema na kwamba nilale nipate usingizi, hamna. Nilivyoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzi usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Twende. Nikaamka pale, tukaenda sasa na baba mdogo pale nyumbani. Kufika hivi tukakuta mlango umerudishiwa kwa nje. Nikamwambia mbona mlango umerudishiwa? Au atakuwa ametoroka na mwanangu nini? Akasema sijui, ngoja kwanza tufanyaje? Tuulize. Maana pale baba mwenye nyumba naye kumbe hakulala pale. Wakati unafika baba mwenye nyumba naye akawa anatokea kwao huko. Akasema mwenyewe sijalala hapa nyumbani. Nimelala wapi? Nimelala huko kwa ndugu zangu, maana ule ugomvi wa hapa nyumbani niliona ni mkubwa sana, siwezi nikalala humo, anaweza kaniumiza. Sikulala humo ndani. Nikasema nilimwacha mwanangu. Sasa sijui atakuwa yuko wapi. Akasema sijui, fungua mlango uangalie, maana naona mlango tu umefungwa kwa huku nje. Nikafungua kule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta yani mtoto amelala, afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Nikasema mwanangu sio kawaida yake kujifunika kichwani huku. Yaani huwaga hatakage kabisa kujifunika kichwani. Yaani hata kama akiwa amelala hivi hawezi kujifunika nguo mpaka kichwani. Sasa mbona sasa amejifunika mpaka kwenye macho huyu? Kwani analala usingizi gani leo aliolala? Nilipofika pale ni kumfunua tu hivi, nikakuta povu lipo mdomoni. Ndio nikatoka nje nikaanza kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huyu. Sasa sijui amekufa na nini, sijui amempa sumu, sijui amempa, usimguse, mwache mpaka polisi watakapokuja. Kweli mimi nikamwacha vile vile, sikumgusa. Nilipomtoa tu ile shuka, ndio hapo hapo nikaanza kulia, nikulia, watu wakaja pale, majirani jirani wakaja. Walipofika pale majirani, ndo tukaanza sasa kuanza kupiga makelele pale, watu wakaja. Kabla watu kuja tu watu wanawake wachache pale, ndo tukamwona anatokezea kwa magharibi hivi amelowaloa. Sasa sijajua alikuwa ameenda kufanyaje. Ndo akaja mpaka mle ndani akaingia, alivyoingia akajifungia mlango kwa ndani. Alivyojifungia tu akasukuma, kumbe yeye alikuwa lengo lake naye afanyaje? Ajinyonge. Watu walipofungua wakakuta mle amefunga funga tukamba mle na kulikuwa na mtandio, amefunga mtandio kwenye kenchi za mbao, amejifunga humo, anataka kujinyonga. Watu wakapokonya kamba, wakaiweka pembeni, ndo polisi nani mgambo yani wa pale kijijini, ndo wakaja pale wakamfunga pingu, tukasubiria polisi. Walipomhoji mara ya kwanza alisema kwamba oh, nilikuwa nataka nipande juu nimwangalie Mama Gudi kama yupo kwa baba nyumba, maana baba mwenye nyumba ndo nahisi anatembea naye. Akamwambia sio kweli, hebu ongea vizuri. Akanyamaza kimya. Walivyokuja nani polisi pale, walivyofika alikuja na dokta. Walifika na dokta pale akapima, akasema mbona mtoto huyu alinyongwa, sio kwamba alishukiwa na kitu. Maana ukiangalia mtoto hata alama alikuwa hana.
Ila tu yani ile alinyonga kwa sababu alikuwa amelala. Unajua mtu ukishalala ni usingizi ule, yani ni kifo.